Are the God we worship.
Mwadhimishe kwa sauti yako. Oh, yes, yes, yeah.
We give you praise. We honor you, Jesus. Hallelujah.
Jina lako Bwana Yesu linapita majina yote mbinguni hata duniani.
Ramashanta. Yes. Whoa.
Kila goti linapigwa na ulimi unakiri ya kuwa wewe ni Bwana. Jina lako Bwana Yesu linapita majina yote mbinguni na hata duniani. Kila goti
Kila goti litapigwa,
na ulimi unakiri ya kuwa wewe ni Bwana. Imba tena, jina lako
Jina lako Bwana Yesu
linapita majina
yote
mbinguni na hata duniani. Kila goti linapigwa, na ulimi unakiri ya kuwa wewe ni Bwana. One more time, jina lako Bwana, jina lako Bwana Yesu linapita majina yote mbinguni na hata duniani. Baba, kila goti linapigwa, na ulimi unakiri ya kuwa wewe ni Bwana. Baba, neema yako, neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana,
Neema yako Bwana yanitosha.
Bwana, neema yako,
Neema yako
neema yako Bwana
yanitosha.
yanitosha.
Neema yako
Neema yako yanitosha Bwana,
yanitosha.
Bwana, neema yako,
Neema yako
neema yako yatosha Bwana, oh, yanitosha.
yanitosha. Neema yako
Neema yako Bwana,
yanitosha.
oh, neema yako,
Neema yako
neema yako Bwana
yanitosha.
yanitosha.
Neema yako Bwana yanitosha.
Oh, amani yako, amani yako, amani yako Baba pekee inanitosha Bwana, inanitosha,
Yanitosha. Amani yako
inanitosha Bwana, amani yako,
Amani yako Bwana yanitosha.
amani yako
Amani yako Bwana yanitosha.
ya amani yako Bwana yanitosha. Amani yako pekee Bwana yanitosha. Amani yako Bwana yanitosha. Amani yako yatosha ndani yangu. Oh, wastahili heshima zote maishani mwangu, wastahili heshima zote
Asante Yesu.
Tena, ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Mwambie Bwana wastahili, wastahili heshima zote. Bwana wastahili peke yako, wastahili heshima zote. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Bwana wastahili, wastahili heshima zote, hakuna kama wewe. Wastahili heshima zote, ni wewe Mungu, hakuna tena. Ni wewe Mungu, hey! Hakuna tena. Neema yako, neema yako, neema yako yatosha peke yake. Neema yako, neema yako yatosha. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Amani yako, amani yako, amani yako yatosha. Amani yako yatosha Bwana. Amani yako, amani yako yatosha. Ni wewe Mungu, hakuna tena. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Pendo lako, pendo lako, pendo lako latosha. Nikiwa humo nimetimia Baba. Pendo lako, pendo lako latosha. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Hey! Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Baraka yako, baraka yako, baraka yako yatosha. Hiyo pekee yatosha ndani yako. Baraka yako, baraka yako yatosha. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena. Ni wewe Mungu mkuu, hakuna tena.
Hallelujah.
Hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena.
Yes. We worship you, Jesus.
Wewe ni Mungu Baba, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena.
Yeah, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yes.
Haleluya, hakuna tena, hakuna tena, hakuna.
Hallelujah. Wewe waweza. Yes. We worship you, we worship you, Jesus.
Oh,
We glorify you, Jesus.
oh, hallelujah.
Wonderful God. We give you glory. Yes. Hallelujah.
Woo! Shout to the Lord.
Sasa unaweza. Hata sasa unaweza. Yeah. Oh, Rabashanta Rababakata. Yeah. We shout hallelujah, we shout hallelujah. You reign again, you reign. You are highly majesty. You are highly majesty. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you. Yes, yes. You can do something today. There is something today in the house of the Lord. We can rejoice. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh. Ramashataria mama masaka. Robo bobo sheteria masaka. Rebe bebe sheteria masaka.
Yes,
Mwadhimishe Yesu kwa maneno yako.
we exalt.
Yes.
Yes, you worthy to be
Ramashataria mashata. Robo bobo shataria masaka. Robo shete yekesekeria mashata. Ramashataria masaka. Nasikia kutiwa nguvu ndani yangu. Nasikia kutiwa nguvu ndani yangu. Robo shakaria masaka. Nasikia kutiwa nguvu ndani ya maisha yangu. Usichoke kushangilia. Robo sheteria masaka. Robo shantaria masaka. Nasikia kuponywa. Uponyaji uko ndani yako. Robo shete. Rabakata ramashente. Rebebebe shente. Robo shete yeke.
Yes.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Rika Santa. Rokata masaka. Remeshete likoseteria masaka. Rika Santa masekeria mashe. Yeah!
Yes.
Hey! Holy Spirit, Roho wa Mungu, Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa neema, Roho wa neema, Roho ya Mungu, Roho wa uzima.
Tunakuabudu Jehova. Fadhili zako hazijawahi kukoma. Yes, Jesus. You are worthy, Jehovah. Hallelujah.
Yes.
Yes, you are.
Ramashakaria masete, Robo shete likasakaria mama.
Great I am, great I am.
Rebebebeshe mama. Robo shete yekesekeria.
Ah, Jesus.
Nina ushindi ndani yangu. Nina ushindi ndani yangu.
Glory. None beside you.
Nina ushindi ndani yangu. Nina ushindi ndani yangu.
Great I am. We are conquerors.
Rasaka masete lekebezekeria.
We are the conqueror, Jesus Christ.
Rama mama mashete likosekeria.
Yes.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena.
Hey!
Ninajua shida zako, mimi nimezitatua.
Yes!
Bila baba mimi ni mtu bure. Bila baba mimi ni mtu. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nimezitatua. Bila baba mimi ni kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Ninajua shida zako, mimi nimezitatua. Bila baba mimi ninajua shida zako, mimi nimezitatua. Bila baba mimi Kaingia,
Kaingia rohoni mwangu, kanipa, kaniambia mwanangu,
kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Kaingia,
kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
kanipa, kaniambia usilie. Kaingia Baba,
Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
anakaa ndani yangu, kanipa kutulia, kaniambia neno moja tu mwanangu. Kaingia Baba,
Kaingia rohoni mwangu,
kanipa kutulia, kaniambia
tulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
ninajua shida zako, mimi nimezitatua.
Tatua.
Zote zile, aina yoyote ile, ikiwa katika roho ama ikiwa katika mwili, pendo linashinda. Na ndivyo pendo linavyonena. Pendo linanena hivyo. Tazama, ni pendo la namna gani? Je, ni la namna gani ambalo Baba ametupatia? Ili ni pendo la namna gani? Ni pendo la namna gani alilotupa Baba? Hili ni pendo la namna gani? Pendo la ajabu sana. Amekuja kwangu ili niwe mwana, na ndivyo nilivyo, na ndivyo nilivyo. Jisemee wewe, na ndivyo nilivyo, na ndivyo nilivyo. Mimi ni mwana katika pendo, wewe ni mwana katika pendo hilo. Huwa inanilazimu kusoma maandiko, lakini sipendagi. Mazingira huwa yananilazimisha baada ya kuona kwa namna fulani kidamu na nyama hivi. Lakini yote ninayoyazungumza, yote ambayo ninaweza kusema, yameandikwa tu, yameandikwa. Lakini mazingira fulani ya watu fulani huwa inalazimu kwamba wasomee na maandiko. Maana kuna mashambulizi katika ulimwengu wa fikra, ulimwengu wa mawazo. Ukisema natoa wapi haya? Maana watu wameaminishwa mno ndani ya kitabu hicho. Lakini pendo la Baba hata pasina maandiko, pendo linatawala. Pendo linadhihirisha uweza wake, uzuri wake, nguvu zake, ushindi wake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wake wa kwanza na wa pili, kuna maneno mazuri mno. Na pendo linanena, linazungumza sasa, pendo ambalo katika hilo lina majawabu la mahitaji yetu yote, lina utoshelevu wetu wote, uhitaji wetu wote. Ndani ya pendo kunatokea namna ya ushindi, kunatokea katika mazingira yenye utata, yenye hali kinzani ama pinzani. Ndani ya pendo kunatokea. Ukilitazama pendo kunatokea ushindi, kunatokea kuhuishwa, kunatokea kwenda juu na si kwenda chini. Hebu mtu mmoja asome hapo, ni vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Pendo linanena. Naam. Pendo linanena na watu wasikie. Pendo linanena na sisi tusikie.
Yes. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautambui, kwa kuwa haukutambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado Tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi.
Inatosha. Kuna maneno hapo yameandikwa kwenye mstari wa pili bila shaka yanayosema haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa. Lakini hebu sikiliza pendo linavyonena. Imedhihirishwa tunavyotakiwa kuwa, na sasa tuko hivyo. Kama kuna mtu anaweza kusubiri wakati wa kudhihirishwa ili awe vile anavyotakiwa kuwa, atakuwa anachelewa sana. Itakuja kuweje ukisubiri kuwa kama haijawa? Na unategemea itakuja kuweje, itatokeaje kama haijatokea? Lakini ni vizuri kulisikiliza pendo na kulitazama pendo likupe kuona sasa jinsi ulivyo, unajionaje katika pendo. Maana pendo limekwisha kushinda yote, limekupatia yote, haki zote, utakatifu wote. Mwandishi anazungumza mahala hapo kwa namna ya kibinadamu, akizungumza na watu wa mwilini kabisa, watu wa mwilini kabisa, na ilikuwa inampa shida kuwaelezea, maana walikuwa wameshikwa katika mwili. Alipokuwa anawaambia kama vile yeye alivyo mtakatifu ndivyo tutakavyokuwa, lakini tumekuwa. Wao walitakiwa kuwa, maana hawajawa, wameshikiliwa mahala. Pendo limekwisha kuja kwao, ila wanashangaa. Wakalishangaa pendo, hawalielewi pendo jinsi linavyonena. Pendo wakati linazidi kushinda na kwenda kinyume na mazingira. Walishangazwa na hili pendo. Badala ya kujiunga na pendo lile, wao wakabaki wanashangaa. Na sasa mhubiri huyu anawaambia watu hao ambao bado pendo limemaliza kazi yake, limeshuhudia kazi zake, kazi za pendo, watu bado wako kule kule wakishikilia namna zao, jitihada zao, wakingoja kutimiza mambo fulani ili awapatie haki. Kumbe tayari pendo limekwisha kuwapatia haki yote. Anasema angalieni, tazameni, fumbueni macho muangalie, ama mtazame. Tazama. Ni pendo la namna gani alilotupa, sio atakalotupa. Tumepatiwa tayari lile pendo. Pendo linaongea lo. Halo, ni pendo linaongea. Pendo lina kila kitu ndani yake. Unataka nini ambacho hakimo ndani ya pendo? Halo. Ndani ya pendo kuna kila kitu. Tumekwisha kupewa. Angalieni tumepewa, tazameni tumepewa. Ni pendo la namna gani ambalo Baba ametupa, kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Yaani tuko hivyo, maana yake sasa ni wana. Na kama tu wana, tu warithi katika pendo hilo. Tu warithi katika pendo hilo. Haijalishi mazingira yanasema namna gani, Ni mrithi tu bado. Haijalishi mazingira yamekaa namna gani, wewe ni mshindi tu bado. Mazingira yanasema hapa hupiti, hapa. Hapa hupiti. Lakini pendo linasemaje? Wewe ni mwana. Ishapita. Umeketishwa juu. Juu. Kwa nini unashuka kutazama mambo fulani yaliyo chini sana? Mambo yaliyo chini yote ni udhaifu. Mambo yaliyo chini yote ni mambo ambayo si mazuri. Yaliyo chini sio mazuri. Chini kuna mauti. Chini kuna magonjwa. Chini kuna huzuni. Wanaoishi chini wanaishi katika mazingira ya kushindwa. Yaani walio katika tofasili za fikra za chini wako katika hali ya kushindwa wakati wote. Maana hata huyo anayekemewa kila siku mitaani, anayeambiwa ashindwe kila siku, alitupwa chini. Ukitaka usishughulike naye, lisikilize pendo, litakuleta juu. Ukitaka uachane na habari za shindwa, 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 na kuchoma moto, na kuchoma, na kuteketeza, na kuteketeza. Ukitaka kuachana na habari hizo, lisikilize pendo. Habari za shindwa, habari za shetani kila wakati hautakuwa nazo, kwa sababu yeye alitupwa chini. Pendo lilimtupa chini, chini. Wale waliojiunga na sauti ya pendo linalonena, Yesu aliwaambia, nendeni, nendeni, kawaambieni watu habari za pendo hili. Na wakati mnawaeleza habari za pendo hili, waponyeni na magonjwa yao, watakaseni na ukoma, halafu muwafufue ambao wamekufa wakaondoka wakaenda. Walipokuwa wakieleza, wakizungumza habari za pendo hilo, matokeo ya kazi za pendo yalijidhihirisha, wakaona kwa macho, wakashuhudia. Walirudi kwa furaha sana. Wakati wanarudi mrejesho, wamueleze yale ambayo wameyashuhudia walipokuwa wakizungumza habari za pendo hili, wakiwa wenye furaha kabisa. Pendo alinena hivi: nalimuona shetani akianguka chini kutoka juu kama umeme. Ninaipenda sana habari hii, kwamba ninapokubaliana na maneno ya pendo, mawazo ya pendo ndani yangu, shetani na ufalme wake kwangu mimi anaanguka chini upesi kama umeme. Yaani maana yake anavyofyatuka kutoka juu yangu ni kwa namna kama vile ya umeme, yani ni kwa kasi. Halo. Halo. Ni vizuri kulifahamu pendo. Wakati pendo linazungumza, lisikilize vizuri pendo, kwamba linakupatia nini? Linakupatia haki zote na linakupatia mamlaka yote. Ili pendo linakufanya kuwa juu, lakini bila pendo huwezi ukawa juu. Kwa jitihada za namna yoyote zinazofanywa na waabudu Mungu hazijawahi na hazikuwahi kuwafanikisha watu kuwa juu. Hazikuwahi. Hazikuwahi. Bado nguvu za giza zilikuwa zinawatawala na kuwamiliki tu. Pamoja na jitihada za ibada zao kwa bidii kabisa, walifanya ibada kwa bidii sana, lakini walikosa maarifa ya kujua pendo la Mungu. Pamoja na juhudi hizo zote na jitihada zote, lakini walikosa maarifa ya kufahamu pendo, kuwa pendo limenena maishani mwao. Hebu nisome kitabu cha Warumi sura ile ya 10 hapa. Kwamba jitihada za namna yoyote za matengenezo ya kibinadamu, ibada ambazo watu wanaweza kujitengenezea ili wamwabudu Mungu, wamkaribie Mungu, wampendeze Mungu, hizo ibada zote hizo haziwezi kuwafanya kuwa juu. Haiwezekani. Kuna namna ambayo Mungu amefanya ya kuupatia ulimwengu pendo lake ili liwafanye watu kuwa juu. Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza.
Naam.
Ndugu zangu, niombapo sana na dua yangu niombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili wao waokolewe, kwa maana nashuhudia ya kwamba wokovu kwa ajili yao
Ndio.
kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu.
Inatosha tu. Lakini wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wanajitahidi kutimiza haki ya Mungu kwa nguvu zao. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao. Ni kwa ajili yao ili waokolewe. Hao ni watu wenye juhudi na jitihada za ibada. Wanafanya ibada kila wakati, lakini Mungu amewafanyia, ila hawakujua ibada imefanywa. Wao wanatakiwa kujiunga ndani ya ibada iliyofanywa, lakini wao wanafanya ibada yao badala ya kujiunga ndani ya ibada iliyofanywa na pendo. Roho Mtakatifu amelimimina pendo la Mungu ndani yetu. Pendo linaongea, pendo linanena, linanena kutupatia haki zetu zote. Pendo linasema njoo huku, njoo, njoo, yashinde mazingira hayo, njoo, njoo, njoo. Siku moja pendo lilizungumza katika mazingira tata, mazingira magumu mno, ambayo haiwezekani kabisa kwa namna ya kibinadamu na mara nyingine haijawahi kutokea. Pendo likawakuta watu hawa wakiwa ndani ya chombo cha kusafiria ndani ya maji kwenye bahari. Mawimbi ni mazito mno, bahari imechafuka sana, lakini pendo likawatokea ghafla katika mazingira hayo. Katika mazingira hayo yenye utata namna hiyo, pendo ndilo hilo. Wakaliona pendo linakwenda kwenye mazingira hayo bila hofu yoyote, bila shida yoyote, bila utata wowote, kwa kuwa haijawahi kutokea. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaogopa, wakasema, ni nini hiki? Hii ni namna ya aina gani? Je, hii ni roho ama ni mzuka tunaona? Pendo likajitambulisha kwao kama hivi pendo linavyojitambulisha sasa kwako wewe. Pendo likasema, ni mimi, msiogope. Ni mimi pendo, msiogope. Kwenye mazingira hayo, ni mimi, msiogope. Halo, halo. Kwenye mazingira hayo kinzani, mazingira yenye upinzani, pendo linasema ni mimi, usiogope. Niko hapa, usiogope. Ili mradi mliniamini, mmekuwa wafuasi wangu, mnasikiliza maneno yangu na kuyaamini, ni mimi, msiogope. Pendo linaongea. Pendo linasema. Wakati pendo linasema hivyo, Katika namna ya kutaka kujua na kuhakikisha kama hili pendo kweli liko pamoja na mimi katika mazingira tata, kwenye ugumu huu. Mtu huyu anataka kuhakikisha pendo liko pamoja na mimi hata hapa. Anasema kama ni wewe pendo la Mungu, kama ni wewe. Hello. Hello. Unajua usije ukadhania kuna mtu anaongea hapa, mtu fulani analeta hekima yake hapa. Hapa pendo linaongea hapa. We kama unasikiliza unadhania kuna mtu fulani analeta hekima zake na mawazo yake, unachelewa sana. Pendo linapita hivi. Pendo linaondoka hivyo. Ni pendo linanena, linakuhabarisha, linakukumbusha, linakuonyesha ni wapi umekwama, ni wapi umenasa, ni wapi pagumu sana, ni wapi huwezi kutoka hapo. Napenda sana kulisikiliza pendo. Ninavyozungumza kwa niaba ya pendo hili, ninasikia habari ndani yangu. Pendo linanena na mimi, nasema unanisikia? Mtu huyo akasema kama ni wewe, kama ni wewe, niamuru, sema, niende kwa ushindi katika mazingira haya tata. Niamuru. Unajua hakutaka kwenda kwa sababu ameliona pendo linakwenda. Alitaka pendo limpe ruksa, limpe amri ama mamlaka ya kwenda. Na pendo linaongea sasa. Halo? Pendo linaongea sasa. Pendo likasema njoo, njoo, njoo. Habari hii watu tunaisikilizaga sana, imesemwa sana, lakini hailetwi kwenye uhalisia wake. Inakuwa kama ni habari tu kwamba Petro alienda juu ya maji. Inaishia tu kama habari hiyo tu, haituhusu. Lakini ile habari inakuhusu sasa. Unajua watu huwa wanazoelea mazingira fulani na kuyakubali kwamba bwana ni maisha tu bwana, iko hivyo hivyo tu bwana, hivyo hivyo tu bwana. Hata kama pendo linazungumza tofauti na hivyo hivyo, wewe unang'ang'ania hivyo hivyo tu. Siwe tofauti na vile ambavyo umezoelea tena. Kwa sababu pendo linaweza kufanya iwe vingine, maisha yawe vingine. Kwa nini yawe vile vile tu hata kama tunakaa duniani? Lakini unaonaje ukiishi kwa namna nyingine tena? Kama vile unavyosikia habari tofauti na vile unavyoelewa mambo tofauti tofauti. Kwa nini sitokee maisha tofauti tofauti? Hello? Hello? Hii sio habari tu. Pendo linapokuwa linaongea linamaanisha kwamba kitokee kitu kwa mtu anayelisikiliza lile pendo. Pendo linapokuwa linanena halineni tu kama habari ipite yaishe. Pendo linapoongea linamaanisha kitokee kitu kisichowezekana kwa mtu fulani. Hello? Pendo linamwambia njoo. Unaweza kufikiri kwa namna ya kibinadamu kwamba hiyo tu ni habari, hiyo ni habari tu. Bwana we. Ilitokea kwa Petro, imeshaisha. Ukichukua hivyo hutajua maana yake. Kwa sababu utasubiri na wewe ukutane na Yesu siku moja ndani ya bahari. Utasubiri sana. Lakini kumbe bahari inayozungumzwa pale uko nayo hata sasa. Unaishi ndani ya dunia hii ambayo inafananishwa na bahari yenye mawimbi ya kila aina, yenye vikwazo tofauti tofauti. Na Yesu yupo kwenye bahari hiyo, yani dunia hiyo. Na ndiyo maana ananena. Ni jambo la kushangaza tunapoelezwa habari za mtu huyu ya kwamba alithubutu kwa tofasili au kwa namna ya fikra za kibinadamu Hivi kweli uthubutu kutoa mguu ndani ya maji, ndani ya chombo na kuweka ndani ya maji? Si ukiweka tu unapitiliza. Sasa nini kinakupa ujasiri wa kusema utie mguu ndani ya maji? Nini kinakupa hiyo? Huyu jamaa alisikiliza pendo alo. Alisikiliza pendo na akalielewa pendo. Kwenye mazingira ambayo haiwezekani kwa namna ya damu na nyama, yeye alithubutu. Baada ya kusikia pendo linamwambia njoo. Katika mazingira hayo wewe njoo. Na yeye akajiridhisha anayesema hivyo ni huyu ninayemfahamu. Hii si sauti ya mgeni. Alo, akatembea juu ya maji. Akatembea juu. Sasa wewe usisubiri kutembea juu ya maji yale. Tembea juu ya vikwazo vyote vinavyoshindana na wewe kuanzia sasa. Kwa sababu pendo linasema njoo. Yeye ndiye mazingira. Usiogope. Kwa sababu pendo linakuambia nenda. Nenda usiogope. Fanya usiogope. Nena usiogope. Tenda usiogope. Taka chochote usiogope. Yavamie mazingira ambayo kwa namna ya tofasiri ya damu na nyama yanatisha. Yaendee mazingira hayo, yaendee. Kwa sababu pendo linanena ndani yako ya kwamba inawezekana, yote yanawezekana. Usisubiri mpaka mambo yawe magumu sana alafu upige mayowe ovyo. Wewe mpaka mambo yawe magumu kama vile wenye ukoma wale Israeli walivyokuwa wametengwa, alafu njaa ikawa nzito mno katika nchi. Ingelikuwa ni sasa tungesema shirika la Msalaba Mwekundu halikuwakumbuka. Chakula kilipokuwa kinakuja kinakomea tu kwa wale wakuu, kinakomea tu huko. Kama mpaka wenye uwezo wanahusulu, yani wananunua vichwa vya punda, mavi ya njiwa yamekuwa dili. Hao wangekumbukwa na nani sasa? Kwa mambo yakawa magumu huko, wakasemezana wao tu kwa wao, wakisema tukibaki hapa hakuna mtu anayetuangalia. Hii inawapa kutafakari. Unajua kinachowapa watu sasa waende juu, wayavamie mazingira. Sasa hapakaliki hapo. Kwa nini usubiri mpaka pawake moto? Kwani mpaka mambo yaharibike kabisa ndio useme ai, sasa nakwenda? Nenda sasa. Wakati unaokubalika ni sasa. Pendo linakuambia nenda sasa. Usisubiri mpaka mambo yaharibike kabisa. Lisikilize pendo sasa. Wakasema tukikaa hapa tunakufa. Tukienda mjini kwa hao waliotusahau kuna njaa huko. Hamna lolote huko. Chakula kimebakia kwa maadui zetu tu, kwenye mazingira tata. Yaani usalama wetu umebakia mahala ambapo ni haiwezekani. Lakini ndani ya pendo maneno yanasema yote yanawezekana kwake aaminie. Yote, yote yanawezekana, yote. Na walipoamua na Mungu akawaona wamesema vyovyote vile, lakini hatuwezi kumalizika tukiwa tunajiona vyovyote vile. Lakini pendo halitaki kuona wewe unaumia. Ndio maana inasema msiogope wala msifadhaike. Usiogope wala usifadhaike. Ili mradi wewe unaamini hili pendo linalonena. Pendo limezamisha matatizo yote, uovu wote. Tunanena kwa sehemu sana. Tunapozungumza habari za pendo tunazungumza kwa sehemu kidogo sana. Lakini Roho mwenye kuyafunua, Roho mwenye kufunua pendo anaweza kulifunua ndani yako ili uone pendo jinsi limemeza kila namna ya udhaifu, kila namna ya matatizo, kila namna ya mashtaka ya makosa. Pendo limemeza, limewapatia watu haki, haki ya kuishi, haki ya uzima wa milele, haki ya ushindi. Pendo limewapatia watu namna hiyo. Ni wao kuishi huo ushindi ambao pendo limeuleta. Uishi huo upendo. Ndani ya pendo hilo kuna ushindi. Ya nini kusikilikana sauti ndani yako inayozungumza huzuni, kushindwa, fadhaa, kusema itakuwaje hapa? Sema ilishakwisha kuwa, sio itakuwaje. Imekwisha kuwa vile unavyotaka. Yaani vile unavyoona kama ingekuwa, iko hivyo sasa. Kama ingetokea hivyo uonavyo, vile utakavyo. Yaani vile unavyoona ndivyo pendo anavyoona. Itakuwa tu ni bahati mbaya kama unaona vibaya. Lakini kama unaona vizuri, kazi ya pendo ni kuona mazuri, ni kuona ushindi, ni kuona matokeo mema. Anasema tazama mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya. Yaani maana yake Baba yetu ambaye ni pendo, anachowaza juu yetu, anachotazama juu yetu, anachoona juu yetu ni wema tu, ni amani tu, ni mazuri tu, wala sio mabaya. Na watu wanatakiwa kushibishwa habari hizo, habari za pendo hizo. Watembee wakiwa wameshiba habari hizo kwamba pendo linanena nini. Kwa sababu mazingira yananena kila wakati. Mazingira haya ambayo tunafumbua macho yetu na kuyaona, ambayo habari zake tunazisikia kwa masikio yetu, na mara nyingine mazingira ambayo tunayagusa ama kuyashika kwa mikono yetu, ama yale ambayo yanatugusa kwenye miili yetu, hayo ni mazingira. Lakini pendo linanena juu ya kutufanya kuwa juu ya hayo yote. Linanena tuwe juu ya hayo yote. Hata kama ni magonjwa, tuwe juu ya hayo. Ninaumwa ndio. Ndio mwili wangu unauma ndio. Lakini siishi katika hiyo. Kuna mahala naishi. Kwa namna ya damu na nyama, ni kweli sina hela. Ni kweli kabisa. Yaani nikitaka niusemee mwili, niusemee. Niutolee taarifa zake mwili. Mwili wangu, sio mimi. Ni kweli kabisa ndani ya mwili wangu kwa namna ya kibinadamu sina fedha.
Sinatolea taarifa mwili, lakini sio mimi. Ni jambo la hatari sana tu kama tukiishi kwa taarifa za mwili, tukaacha taarifa za pendo Baba yetu. Yesu anazungumza, anasema Mungu ni roho, na wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wanaotaka kumsikiliza wamsikilize katika roho. Ananena. Ni jambo la hatari kukubaliana na mazingira unayoyaona. Mtu mmoja alikuwa anatembea na bosi wake au bwana wake. Bwana wake alikuwa amekuwa tishio ndani ya taifa, na mfalme anamtafuta amwangamize. Kwa hiyo anatafutwa na vikosi vya usalama. Na siku moja alipokuwa akiusitiri mwili wake katika milima mojawapo, katika milima fulani, akisitiri mwili wake huko, vikosi kutoka kwa mfalme vilizunguka mlima ule. Ni jeshi kubwa sana, ni wengi mno. Halafu mtumishi wake alitoka ndani ya pango, akainua macho chini ya milima ile, akakuta majeshi yamezunguka. Taarifa aliyompelekea bwana wake ni hii: bwana wangu, tumekwisha kufa. Sio tutakufa, tumekwisha kufa. Yaani maana yake maiti inaongea. Yaani mazingira jamani yanawameza watu hujawahi kuona. Na hapo ndipo pendo linahangaika kuwatoa watu kwenye mazingira. Wasisemee mazingira, wazungumze kutokea juu, waishi hapo na miili yao iwe salama kwa kuzungumza kwao, kwa kuona kwao, kwa kusikia kwao, pendo linasema nini. Naambia Bwana, tayari kabisa sisi ni marehemu. Na huyu jamaa kwa sababu hasomagi mazingira hayo, madarasa hayo ya chini alishakwisha kutoka, hashindani na hayo. Mtu mmoja anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili namna hii, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Yaani kama wewe una silaha zilizo katika Mungu, kwa nini kutumia tena hizo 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 za wanazotumia watu wa chini? Sitakuwa ni ushamba huu. Wao wanasubiri mazingira duni hayo yakupe msaada. Paulo anasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila fikira zinazoinuka juu ya elimu ya Mungu, tunapatiliza, halafu tunateka mateka kila kitu kipate kumtii Mungu. Wewe unataka kumfanya Mungu kuwa mdogo, umwaibishe kwenye mazingira. Unaanza kulia huko huko. Yaani mwana wa mfalme analia huko, ametekwa. Mwana wa aliye juu analizwa na vibaka chini kule. Uliendaendaje huko? Mfalme anapokuangalia, anaangalia mwanawe, anapiga makelele kule, baba nisaidie. Ha? Ndio, hata kama wangelikupapula wakakugawana vipande vipande, naweza kukukusanya tena, lakini uliendaendaje huko?
Si kwamba atakurupuka tu kuja kukuokoa, ataacha kwanza mazingira yacheze na wewe kwanza. Hebu tukumcheke huyo. Kwa hiyo kwa kuwa hujajitambua kuwa ni mwana, una nafasi gani, ukiri nini, useme nini, unalizwa hapo na mazingira. Unasema unatafuta uso wake. Uliendaje huko kaacha uso wangu? Umefunga umtafute, amepotea baba yako. Uliendaje huko? Mbona unaongea gizani huko? Huyu naye aliendaje huko jamani? Wafanyakazi wanashangaa, baba tunasikia tu analia huko. Lakini waliopata nafasi ya kujua kuwa wao ni wana na ya kwamba wana haki zote. Mtu mmoja anasema wenye haki ni majasiri kama simba. Sijawahi kuona simba anatembea akiwa amefyata mkia hata kwa mnyama mkubwa kumshinda yeye. Simba hawezi kupigana na tembo, lakini simba haogopi tembo. Kama ushawahi kufuatilia habari za wanyama pori, angalia tu. Simba hawezi kupigana na tembo, hawezi. Lakini ukimuona jinsi anavyotembea kwa kujiamini, hata kama anampisha njia, anampisha tu ni kama anamwambia bwege, wewe nenda huko. Sio kwamba amemuogopa hivyo. Huyu mtu aliyetumia mfano huu wa kusema wenye haki ni majasiri kama simba, alitazama ujasiri wa simba ukoje. Alimchora sana simba, akamwangalia sana kuenenda kwake, jinsi miondoko yake tu jinsi ilivyo simba. Anasema huyu kati ya wanyama wote huko, huyu ni mdogo tu, ni mkubwa basi, ni mdogo tu, lakini angalia miondoko yake, wala hatishwi na chochote. Na ndio maana Kristo ambaye ni pendo la Baba anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda. Bwana mkubwa aliyekuwa anaambiwa ya kuwa tumekwisha kufa alijibu hivi, wala hakuzungumza ujinga wake, taarifa kwamba tumekwisha kufa. Kwa hiyo kama yani maiti kumbe anaongeaga, hongera bwana, umeshakufa lakini unaongea. Baba, fumbue macho huyu. Wala hakusema achungulie kwamba jeshi likoje. Anajua pendo linasema nini ndani yake. Fumbue macho huyu, fumbue macho aone ya kuwa walio upande wetu ni wengi kuliko hao, tena ni wenye nguvu. Fumbue macho. Akafumbuliwa macho. Alipoliona jeshi lilo upande wao, wala hakuwaona hawa. Aliona kama ni wanafunzi tu wanatoka shuleni wametawanyikia maeneo yale. Hebu yaone mazingira haya yanayotisha kama ni mambo tu yanayopita, kama mvua tu inayopita inanyesha inaenda, na wewe ni salama kabisa. Pendo la Mungu linasema wewe ni salama kabisa. Limemeza matatizo yako yote, wewe ni salama kabisa. Hivi unajua wewe ni mshindi sana, na unajua kwamba wewe uko juu sana. Ni vizuri ukifahamu hivyo. Sikiliza pendo linanena nini kwako. Acha kusikiliza mazingira yananena nini, yatakumaliza. Maana ukiyasikiliza hayo yanatangaza kukumaliza tu, kukushinda, kukuaibisha milele. Lakini pendo halihesabu mabaya yoyote kwako. Mabaya ya njaa, mabaya ya uchi, mabaya si ya makosa. Pendo halihesabu hayo. Hello. Hello. Unajua uko juu sana. Ninasema kwa niaba ya pendo. Ninaliwakilisha tu pendo. Sina lugha nzuri zaidi ya kulisemea, lakini nimeaminiwa uwakili huo kulisemea pendo kwa nafasi ndogo hii. Hello? Hivi tu ni hivyo.
Ni hivyo tu ndio nimenena, ni hivyo tu ndio nimehubiri, ni hivyo tu ndio nimefundisha mimi kwa nafasi yangu, ni hivyo. Unadhani nitanena zaidi hapo? Ni hivyo ndio nimenena kwamba pendo limezamisha mabaya yote, yale unayoyachukia yote limemeza pendo. Pendo limestahamili yote, limevumilia yote. Pendo halihesabu ya namna yoyote kwako. Hello. Mimi nasikia nimemaliza kunena. Hello. Unataka niendelee kunena? Hapo nilipofika nimemaliza kunena habari za pendo. Na mwenye masikio ya kusikia amesikia kwamba pendo limemeza kila namna ya matatizo yake. Wewe ni salama kabisa. Halafu umebarikiwa sana. Hebu tusimame tumwambie Baba yetu asante sana kwa kutufanya kuwa juu sana. Tumemezwa sana na pendo lako Baba. Ni hivyo tu. Tumwambie tu Baba asante. Pendo lako limenimeza sana sana. Limenifanya mimi wa thamani, wa thamani sana, wa thamani sana. Hebu leteni wimbo mmoja mzuri hivi. Leteni tu kwa namna ile ambayo mnajua ninyi wenyewe kwamba tukiimba hii ni nzuri. Alafu sisi tuimbe tu hapo. Alafu tufurahie. Hello. Pendo. Pendo la Baba limetuinua juu mno. Tumethaminishwa mno. Tukitaka kusema kwa namna ya ukamilifu tunaweza kuingiwa na vigigimizi tukatetemeka tukalia sana. Tukasema la, sikusitahili. Mtu mmoja alisema mimi mbwa mfu, mbwa mfu, napelekwa ikulu kwa mfalme Daudi, nikale huko siku zote za maisha yangu. Halo. Unajua aliona ni ajabu sana, yani taarifa inakuja kutoka kwa mfalme ambaye amebeba pendo kwamba alo, unahitajika kwa mfalme, wewe na mke wako na watoto wako, utaishi huko siku zote za maisha yako. Akasikia kwa masikio, alibaki anashangaa, akajitafasiri sana, akasema lo, mimi mbwa mfu hivi, mimi huyu? Lakini ndio pendo, pendo liko hivyo. Haliangalii ni kwa namna gani upo. Pendo linakufuata. Pendo linasema njoo ikulu, ishi ikulu, ishi kwenye ushindi, ishi kwenye amani, ishi kwenye afya, ishi kwenye ushindi.